Tuangazie masuala mengine. Mjadala unaoendelea kuhusu ugavi wa rasilimali za taifa umechukua mkondo mpya baada ya washirika wa Rais William Ruto Ukambani kutaka eneo hilo kijiografia kujumuishwa. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, mbunge wa Kitui Mashariki, kaunti ya Kitui, Nimrod Mbai anataka mazungumzo ya mtu mmoja kura moja shilingi moja yanayoshinikizwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua yabadilishwe na kuwa mtu mmoja shilingi moja kilomita moja.
Siku chache kabla ya mswada wa fedha mwaka 2024-2025 kuwasilishwa bungeni, siasa zinaendelea kurindima kutoka kila upande nchini. Mfumo wa kura moja, mtu mmoja, shilingi moja ambao umekuwa ukishinikizwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa umepata pingamizi kutoka eneo la Ukambani. Mbunge wa Kitui Mashariki, kaunti ya Kitui, Nimrod Mbai kwa sasa anataka mazungumzo hayo yabadilishwe, akisema kuwa eneo la Ukambani na kaskazini mwa nchi wana idadi ndogo ya watu na hawajaimarika kimaendeleo.
Sisi mambo yetu, kwa sababu tumekaa sparsely populated na tuko na nchi kubwa, na northeastern kuko hivyo na coast ukienda kuko hivyo. Hiyo ni njia inaweza tawanya wananchi.
Hiyo ikifanyika katika mgao wa pesa ambazo zinakuja kaunti, kaunti yetu ya Makueni itapoteza 658 million.
Katika kaunti ya Bungoma, wabunge wakiongozwa na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa wamemshambulia naibu rais Rigathi Gachagua kwa kupinga juhudi za serikali kuimarisha uchumi.
I want to ask you, my boss, our deputy president, is that how you want to pay William Samoei Ruto?
Sisi hapa tunaendelea kuumia, na yeye wakati hiyo alikuwa anasema shares, shares. Sasa nguruwe kwa mkuki anaanza kusikia uchungu ile Wamboka alikuwa anasikia.
But mambo ingine lazima pia tuweke ushuru.
Ile pesa ya juu zaidi tumeweka kwenye Wakenya wako, kwenye Wakenya wako, labor intensive industries but also social investments. Ya kwanza, over 650 billion shillings tumeweka katika elimu ya watoto wa Kenya.
Mbunge wa Bumula Wamboka Wanami ameshikilia msimamo kuwa ni mmoja wa wabunge watakaopinga bungeni, akisema kuwa hilo halina maana kuwa wanamlenga Rais William Ruto bali ni kwa manufaa ya wananchi.
Mimi sijamchukia Ruto, lakini natetea wananchi, nasema Mheshimiwa Rais, kaa chini uone, uongee na wananchi, kwa sababu hii finance bill inawaumiza.
Mheshimiwa Ndindi Nyoro, umeleta budget nzuri ambayo ni very impressive ya kubadilisha nchi hii, lakini najua ndugu yetu Kuria Kimani anakungoja kule nyuma. Yeye pia anakuja na finance bill, anakuja kutukata ushuru. Nyinyi wananchi mnaosema tena tuongeze ushuru nchi hii.
Na tunasema kama tunataka kweli kuleta rasilimali kwa watu wetu na kuguza uchumi, lazima viongozi waangalie hiyo.
Wanji Sostin, TV47.
Kwingineko huku.